I don't know about you guys, but my heart is full. Mimi sijui if you're grateful for the small, small things, but if there is one constant factor in my life, it's the love that God has for me. And for that, I am grateful. Unaona kama saa hii season ya mvua mazee, saa zingine natulianga hivi kejani kwangu, nasikia hadi kububujikwa na machozi. Nikirealize mahali God aliniokota mazee. Imagine sasa hivi venye kunanyesha hivi na mvua, kuna ninja tu iko tao mazee, sasa ni saa ngapi? Saa 4 na 18. Huo msee amesimama mahali hivi kwa veranda, amejishika hivi, amejiegemea kwa ukuta, na si eti ni matatu anangoja zishuke aende mtaani, ama ati kuna kitu anangoja. Yaani huo msee ajui leo usiku wa leo atalala wapi na kunanyesha. Unalala tao kwa box, unalalia box, alafu unajifunika gunia na nylon paper ndio usinyeshewe. Na mimi nawaambianga usingizi si mama ya mtu walai. Kama uko na usingizi hata kwa mvua unalala. Saa zingine ulikuwa unajipata mazee umelala kwa veranda, ukiamka kuanzia hapa kwenda hivi umetota maji mbaya, kichwa tu peke yake ndio ilikuwa imefunikwa mazee, na una doze. Ndio maana mi huwa sijaji mtu yote yako mavitu. Mi nikikutana na msee wa mavitu aniambie nimshikie mavitu, mi namshikia. Juu una expect saa hii na hii mvua, msee amelala kwa box kwa veranda, unafinywa hii mbavu mpaka unashindwa kama Mungu anakutoa mbavu akutengenezee hivu wako jo. Design unaamka hii mbavu umefinywa mpaka ime straighten up, eh? Alafu ujifunike nylon paper, alafu kwanza hiyo maji, hiyo mvua, hizo droplets za mvua zikipiga kwa hiyo si sahi yenye, lakini yenyewe different people have different problems. Sasa kuna msee analala kwa mvua nje akinyeshewa, amejifungia na ka nylon paper, lakini anasikia hizo droplets za mvua na venye hizo sounds mvua ina make zina stress mbaya. Alafu kuna mimi na wewe tuko kwa nyumba, umejifunika duvet kama hii, ati umeshindwa kulala kwa kitanda ya 6 by 6, eh? Iko na orthopedic mattress. Umeshindwa kulala, unachukua simu yako unaweka YouTube, una search rainfall na thunderstorm, usikize mvua ikinyesha ndio ulale. Enyewe kweli we are not the same kwa hii maisha. But anyway, anytime kama hizi mazee venye kunanyesha hivi, mazee nasikianga my heart goes out to everyone who doesn't have a place to call home. Yaani mimi my biggest desire in this life ni nikuwe na pesa mingi niweze kucome through msee kama huyo. Msee kama huyo imagine hata hataki vitu mingi. Single room tu ya 3,000, kama mattress ka kuanzia na duvet, na umtafutie hata kama ni mkokoteni apigange kibarua. 20,000. 20K mazee inaweza change life ya msee. Na wewe unaenda unakaa pale Al Capone mazee unaitisha mzinga ya 40K. Na anyway, venye tu tumesema we are not the same. Sasa kama leo mazee venye kunanyesha hivi, nimerealize sinanga duvet, lakini juu Mungu na yeye ni ule akaperform. Sasa ubaya hii duvet bana ni mpya, hii inataka ujifunike na mtu. Sasa nitajifunika hii duvet peke yangu watunguya bana, eh? Enyewe Mungu umenibariki. Sasa ningekuwa niko huko nje naruka ruka kutoka kwa baa moja ya keki nikiingia ingine. Ati sahii mimi ndio najifunika fluffy. Mungu Baba utaniua na baraka. And as we said, we are here to brag about God. Usiangalie na wivu, we chukulia kama motivation. Usiangalie na wivu, chukulia tu kama motivation. Kama nilitoka kujifunika makaratasi ya nylon na kulalia box na kulala kwa mabasi usiku, ati sahii ni mimi ninajifunika fluffiness. Usikii ni tamu hata kuliko nyashi kwa kitanda. Hey. Mungu wewe, my heart is full. I'm grateful. Na mimi sitaichoka kutangaza blessings za God kwa maisha yangu. Sitawahi choka. Venye nilikuwa nateseka, kila mtu akiona wananisengenya, wananisema vibaya. Wakati wa baraka pia nitatangaza. Wakati wa kuteseka nilitangaza. Wakati wa baraka tunatangaza.
Hatuwezi teseka mkiona, alafu saa ya blessings mnatuambia ati tufiche, ati tutarogwa. Hapana, sisi ni watoto wa Mungu, hadi uchawi haituwezi. Leo nayo lazima ninyonge kamoja. Ai, hapa ndani lazima ninyonge kamoja. Hamwezi elewa, lakini for some of us mazee, we are living in our answered prayer era mana. Hizo miaka ungeniambia ati siku moja nitakuwa nalalia tufted bed kama hii na najifunika duvet kama hii, ningekwambia we ni wazimu. 'Cause nilikuwa naona maisha yangu kwa microscope. Sikuwa naona na mazee, everything is possible in this life. Let nobody tell you otherwise. You are who you think you are. Na hiyo kitu yenye unatamani na roho yako unaona ni kama ni kubwa sana, haiwezi kukuhappenia. Ati unaangalia background yenye umetoka, unaona ati huko kwenu hakuwezi pakiwa Range Rover, itakuwa ya kwanza, walai bilai. Everything is possible. No dreams are too big for our God. Dreams are valid. Do not be scared to dream big. Mimi nakuanga na big dreams. Mimi sahii hata niko na mabusiness idea hadi za millions. Na mnajua God ataperform juu Mungu wa kutuneemeshea neema ndogo ndogo, bado atatuneemeshea neema kubwa kuu. Na mnisupport mpaka niokoke. Nikiendelea hivi mwaka, guys, itabidi mmenisupport mpaka niokoke. Lakini nawapenda. Good night.